Mtazamaji wa Kasi Media, kama nilivyokuambia, kama unavyoona unaweza kuona hali ya hewa bado mvua inaendelea kunyesha, lakini mashabiki wa Simba bado wanaendelea kujaza uwanja wa Mkapa kutokana na mapenzi yao ambao wanaipenda timu yao. Leo nimekutana na shabiki wa Simba hapa, yeye kama unaweza kuona hapa anatisha kidogo, lakini usiogope. Tunaweza kumuuliza yeye anaitwa nani na anatokea wapi, atatoka kutuambia. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Uko fresh kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Popo aka Mnyama Manyoya kama unavyoyaona.
Anaitwa Popo Mnyama Manyoya. Leo tunaweza kucheza mchezo kati ya Simba dhidi ya Red Arrows. Unauzungumza mchezo wa leo?
Huu mchezo leo kwanza leo ni baraka tele yani. Mungu mwenyewe kashashusha mambo, alafu hivyo vile vile mashabiki wa Simba si hatukati tamaa.
Mvua. Ehe.
Kwenye mvua, kwenye maji, hata kukiwa na bahari mle mle ndani sisi tunaingia.
Ndio.
Na tutafanya yetu ambayo tunayajua wenyewe. Hiyo yani Simba haijaanza kupiga mpira leo kwa kuwa mvua inanyesha.
Ehe.
Imeanza enzi hizo, enzi za Okwi.
Okwi.
Ukitoka hapo kulikuwa na mtu anaitwa Kaniki.
Kaniki.
Najua long time mimi bado kabisa najua nasema kabisa lazima mimi nitaingia uwanjani, lakini mambo kama nitakuta kwa sababu nazidi kukua yani.
Ehe. Lakini tunafahamu katika miaka yote imekuwa Simba hapa kwa Mkapa imekuwa haitoki mtu. Yaani Simba anapocheza katika uwanja wa Mkapa waga hatoki mtu. Lakini tumekuja kushangaa katika mchezo wa Galaxy Simba mnaweza kufungwa. Sasa ilikuwa wapi?
Tatizo tuseme ni mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kusare, kuna kufungwa, kuna kushinda.
Ndio.
Kuokota pointi kama hizo. Lakini sasa hapa sisi tulijiwekea hivyo kwa maneno yetu sisi ya hapa nyumbani.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu, lakini siku akawa akatoka sawa.
Ehe.
Alifuruguta yule mtu, maana nimemshika na kucha zangu kama unavyojua, lakini kashangaa.
Ushamfunga goli mbili ugenini. Alafu baadaye akaja kushinda hapa nyumbani.
Kuna ile sisi tunasema kuna kujisahau.
Kujisahau.
Kwa hiyo upande mwingine wa pili kuna watu walijisahau, wachezaji wangu wakawa wamejisahau, wamejiachia. Huwa wana kawaida moja, wakipata goli wana tatizo lile moja la kujiachia.
La kujiachia.
Yani kujiona kama hapa tayari ushamaliza, lakini kumbe hawajui mpira ni dakika 90. Kwa siku ya leo, kwa mpira huu ambaye leo kuna yani baridi ya aina aina, yani mwili lazima uwake.
Sasa
Kwa hiyo kama kuna baridi wewe mwili yani ukimwagiwa hata maji unashangaa unatoa mvuke hivi, unajua kabisa hapa leo hapa lazima tufanye vitu vyetu.
unaambia nini mashabiki wa Simba leo kuelekea mchezo wa leo? Tunaweza kushinda au tuna matokeo gani unatabiri leo katika mchezo wa leo?
Mchezo leo mimi nashinda goli mbili kabisa hapa bila tatizo yoyote wala bila bughudha yoyote.
Goli mbili leo.
Goli mbili.
Bwana, kama unaweza kuona amekwambia goli mbili. Hesabu hiyo kitu, goli mbili leo. Anafunga nani na nani?
Kama kawaida mbele pale.
Ehe.
Mbele namuweka nani Mgalu. Kama ataingia Mgalu pale.
Mgalu toka gere.
Na Kagere mzee wa vichwa hatari, yani yule afe beki, afe kipa.
Hapo kipa.
Yani kamuua mtu.
Sawa sawa.
Juzi hapa tumeona kafanya vitu vizuri.
Bwana, kuna taarifa zinasema kwamba Chama anarudi Bongo. Haifahamiki katika klabu gani. Ili swala unaizungumza vipi?
Hilo swala ni zuri, lakini sisi tusije tukakaa kama wachezaji tukakaa kwamba kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja. Mpaka aje ndio ujue kwamba mtu yupo. Unaweza kawa ni tetezi, watu wanataka kuuza magazeti brother.
Wanaweza kuuza magazeti. Itakuwa vipi kama akienda upinzani wa pili? Kwa upinzani wenu?
Haiwezekani kwenda kule kwa sababu mkataba wenyewe unaruhusu kwamba yani akija hapa lazima iende kwanza huko afu ndio aje afanyeje?
Ehe.
Aje yani akitoka kule lazima afikie kwanza kwenye nyumba yake.
Kwa nyumba yake.
Ukifika kwenye nyumba yake ndio utajua bwana nyumba hii bwana mpo tupo.
Ehe.
Vipi mimi nataka bwana kuna kitu fulani fanye hivi. Basi poa. Njoo hapa mdogo wetu.
Basi mimi kutakia mtazamaji mwema.
Hakuna shida brother.
Haya.
Kama kawaida.
Bwana, nilikuwa na Popo amekwambia leo ni ushindi wa magoli mawili. Kwa upande mwingine hapa niko na shabiki mwingine wa klabu ya Simba. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Frank aka Big Simba.
Anaitwa Frankie aka Big Simba. Unazungumza mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mimi naweza nikauzungumzia ni mchezo wa furaha, ni mchezo wa neema, alafu isitoshe tuna surprise nyingi.
Ehe. Ehe. Surprise nyingi. Hivi kuna surprise gani leo?
Ndio.
Surprise gani leo ipo?
Cha kwanza kwa Mkapa tuna surprise ya kocha kwanza.
Ndio.
Yule kocha Afrika mzima hakuna mwenye rekodi kama yule pale.
Ndio.
Alafu leo hii amekuja Simba.
Ndio.
Kwanza kama Tanzania hii inabidi pewe nyota karibia 7.
Nyota karibia 7.
Nyota karibia 7.
Ndio. Tunafahamu katika mchezo uliopita bwana mliweza kufungwa hapa hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kunafahamu siku zote si kwa Mkapa Simba aga mnasema hatoki mtu. Leo kweli hawa Red Arrows wakatoka kweli?
Unajua siku ile kocha aliyokuwepo alikuwa Hitimana.
Hitimana.
Alikuwa Hitimana.
Ehe.
Alafu isitoshe ile timu Galaxy ilikuwa timu kubwa ambayo ni kocha ambaye ana uzoefu kwa kiasi kikubwa kumzidi hata Hitimana.
Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Kwa hiyo tuseme kwa leo
Eh.
najua Franco Pablo ndo ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza kuona mvua ya kibongo.
Mara ya kwanza leo. Mvua ya kibongo.
Kama mara ya kwanza kuona mvua ya kibongo.
Eh.
Kwa hiyo mimi ninachotarajia kwenda kufanya pale sio chini ya goli 3.
Goli tatu.
Sio chini ya goli 3.
Bwana, soma neno yangu, goli tatu leo.
Baadaye mnitafute, sio chini ya goli 3 na uhakika.
Kikosi cha leo nikikupa nafasi upange kikosi cha leo, unamwanzisha nani? Kipa atakaa nani mpaka mshambuliaji?
Mimi kwa kikosi Mwanzo nilikuwa napendelea kupanga kikosi.
Eh.
Ila kupangilia kwangu kikosi nilikuwa naona kwamba hata kama nikipanga kikosi changu hakichezi. Sawa?
Hakichezi.
Hakichezi. Kwa hiyo naonaga afadhali timu mimi niache, kwa sababu ninajua nikipanga nina mambo mengi, kwanza na wachezaji wengi pale wa kupanga, sawa? Ila hata kama nikiwapanga hawachezi. Kwa hiyo mimi naona inanigharimu kimoyo.
Unaambia nini mapinzani wenu kuelekea mchezo wa leo?
Wapinzani wetu naweza nikwambia kwamba waje tucheze mpira. Hii ni Tanzania, hii ni Bongo. Kwa Mkapa hatoki mtu. Ile pale kama ilipita ilipita. Wasikalili. Ile pale kama ilipita ilipita. Hela tulizonazo ni nyingi. Tumewekeza sehemu nyingi sana. Lakini kwa raundi hii hatubebi mtu, nakwambia.
Kwa nini ambebi?
Kila mtu ajibebe.
Kwa nini ambebi?
Kila mtu ajibebe.
Ajibebe.
Kila mtu ajibebe. Kwa sababu walichotufanyia tulikiona. Tuliwabeba, lakini shukrani hawana. Shukrani waliotupa tuliona. Mwaka huu kila mtu ajibebe.
Kila mtu ajibebe.
Kila mtu acheze mchezo wake, afunge magoli yake, apeleke ushindi wake. Kila mtu ajibebe. Na tulikuwa tunaomba hata kafu. Hamna kubeba mtu.
Hamna kubeba mtu.
Au kama vipi, sisi wenyewe tuchague. Sisi wenyewe tuchague. Kama tunampeleka Namungo, kama tunampeleka Biashara, kama tunampeleka Azamu, sisi wenyewe tuchague. Lakini sio kwamba tuchagulie wao sijui aliocheza finali wafanya nini. Hapana, tuchague wenyewe tunampeleka nani. Tumchukue hata Mtibwa tuondoke naye.
Lakini sio Yanga.
Sijazungumza hata Yanga, sijamzungumzia.
Huyu jamaa mjanja sana, huyu jamaa mjanja sana.
Hapana, sijamzungumzia hata Yanga. Yeye nimesemaje? Waturuhusu sisi wenyewe tuchague kwamba tutamchagua nani kwa kuondoka naye. Aenda kapande ndege, naye aenda kaslide naye aone mambo jinsi milima inavyozunguka.
Wewe unataka Mtibwa waende.
Yoyote sisi, lakini waturuhusu sisi tuchague sisi wenyewe.
Yaani kwa maana mkishashinda mchague wenyewe aende nani kucheza.
Ehe, yaani tukishashinda sisi tuchague sisi kwamba aondoke nani. Tumchague kwamba bwana dogo wewe njoo tuondoke. Namungo njoo tuondoke. Wapi nani Maji Maji hata Alliance kule mbao njoo tuondoke. Lakini tuwe tunajua sisi wenyewe kwamba tunampeleka nani.
Bwana, asante sana bwana.